Nao wafuasi wa kituo cha redio cha Egesa inayomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services walipata fursa adimu ya kutangamana na watangazaji wa kituo hicho wanaowaenzi katika hafla ya kuhamasisha jamii kuhusu elimu humu nchini. Wakazi wa Keroka, kaunti ya Nyamira, walitangamana na watangazaji hao kama njia moja ya kuhimiza vijana kujiunga na taasisi mbalimbali baada ya kukamilisha masomo yao ya shule ya upili. Wakazi wakielezea furaha yao ya kukutana na ana kwa ana na watangazaji wa kituo hicho akiwemo Sorobi Muturi na mwanamuziki wa Injili Christopher Mosioma ambaye pia anajulikana kama Embarambamba. Hafla hiyo pia iliwajumuisha wadhamini mbalimbali wakiwemo Chuo Kikuu cha Kisii, Chuo cha Kiufundi cha Ekerubo Gietai na vilevile kile cha Kitutu Masaba. Egesa FM ni miongoni mwa vituo 13 vya redio vinavyomilikiwa na kampuni ya RMS.
Uchaguzi unakuja na utakuwa hivi karibuni na utafika na utaisha, lakini mambo ya masomo leo vile tumekuja hapa hivi, masomo hayatakwisha, tutaendelea kusoma. Wale vijana wote wale ambao wamechukua forms na wameelimishwa vile wataenda kuchukua taaluma yao, tunawatakia mema kama Egesa FM.
Tumekutana na wanafunzi, wameuliza maswali, wazazi wamefika, na tuna raha ya kwamba wanafunzi wamefaidika, wamechagua masomo ama wamechagua zile courses wangependa kwenda kusoma.
Yani tuko na raha teretere, unaona vile yani masomo imekuja mpaka mashinani, yani tuko na raha teretere. Watoto wetu sasa wameenda shule, nimeona Kerubo Gietai, yani wamekuja hapa, yani tuko na raha teretere. Watoto wetu sasa this round watasoma, yani tuko na raha teretere.
As this is a volunteer from Egesa, wamekuja kusupport kama sisi mayouth wenye mko huko, look for an opportunity, hata kama hukusoma, there's some works you can do in this world and you will be an important man in the future.